Kenya, Kenya, people from Kenya, thank you. Thank you. Hatimaye Dogo Side imefikisha comment 1,000 na comment karibia zote mwishoni zinaandikwa zina bendera ya Kenya au zimekomentiwa people from Kenya, support people from Kenya. Thank you Kenya. Thank you, thank you, thank you. Comment 1,000 hata siku ijaisha. Thank you Kenya. Thank you, thank you, thank you, thank you Kenya. Thank you Kenya. Jamani, wa Kenya, naombeni jamani, naombeni. Kabla ya siku ijaisha, naomba tuende kwenye movie ya Dogo Side YouTube, kuna channel yangu ya Uncle Zala, tuka comment zifike comment 2,000 tu, 2,000 tu kabla ya siku ijaisha. Jamani, ndugu zangu wa Kenya, shukrani sana, naomba tuende tukaende pia comment kule. Thank you sana jamani, ndugu zangu wa Tanzania, siwaoni kule jamani, siwaoni jamani, ndugu zangu wa Tanzania siwaoni jamani, tuweze tu basi YouTube tuka comment kule eh? Comment, hakikisha comment yako mwishoni na bendera ili nijue support kutoka wapi jamani eh? Jamani, twenzetu pia Kongo nawaona jamani kule jamani, tuondoke jamani, twenzetu ka comment kuna movie ya Dogo Side jamani eh? Twenzetu ndugu zangu na Kenya, situache kutoa shukrani.
Kama si wa Kenya, sidhani kama East Africa tungejulikana. Kama si wa Kenya, sidhani kama East Africa tungejulikana. Yaani zile vitu wa Kenya ambao wanazifanya, zile vitu wanazifanya, hey, sijui nisemeje.
Nakwambia yani kukuwa Mkenya iko na aura fulani, mtu wangu. Yani unasikia tu wewe ni Mkenya yani. Unasikia ni kama hii dunia unaweza igeuze geuza, unaona? Nikipata nimezaliwa sijui Timbuktu ningejaa ngori. Unasema nini? Eh?
Hii ndio maana mi napenda Watanzania sana, familia hawa.
Mkenya sio mnafiki, haweki kinyongo moyoni. Mkenya ngoji kusemewa, anajisemea mwenyewe. Mkenya haisubiri heshima, anaifuata mwenyewe. Mkenya akitaka kitu angoji kesho, ni leo leo.
Makuzo.
Cheza na watu wengine, lakini sio Wakenya. Mna upendo wa kweli Wakenya.
What do you want, bro?
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So, mi nawambianga tu Kenya is the capital city of Africa each and every day. But you guys mnakaanga ni kama oh, mnajishukushuku, you're not sure. Bro, imagine the sisi si ati tuko wengi hata Tanzania wametushinda when it comes to population, but tukiingia mambo ya online bro, sisi ni wanoma vibaya. Trust me. So there's this Tanzanian actor celebrity mwenye anasema manzee wa Kenya wamemsurprise. Imagine alitudare, wacha kwanza niwaambie tu, never dare Kenyans kwa sababu they will surprise you. So this Tanzanian alikuwa kwa show ya Obinna akasema wa Kenya kama ni wanoma wamfikishia a thousand comments tu, wakicomment tu hapo wakiweka flag ya Kenya. Bro, trust me, Kenya waliflood huko vibaya sana. Sasa hivi venye tunaongea hivi, Kenyans are almost wamepitisha hata 3000 comments tu kwa video yake. Just imagine. And this is what we have been doing. Sisi huwa tukiamua kusupport manze, we support. Tuna supportingi vile inafaa. Like we are always like that. Na pia ukituchokoza pia tunakuja kama yani tunakuja vibaya. Venye tu unatuleta ndio venye tunakuja. Eh? So Kenyans are always the best. So I want us to listen to more reactions from Tanzanians. Hata kuna ile time yenye Tanzanians walikuwa na issues, man, we supported them so much, eh? And they really really appreciated. So I want us to listen to their videos, then we'll come back and talk more. Hata unajua tunakugombananga lakini bado sisi ni mabro. Don't forget to like, don't forget to comment, don't forget to support the YouTube channel. So let us listen.
Napenda kitu moja, Wakenya wako really wanaipenda Tanzania. Sisi inawezekana tunaipenda Tanzania lakini huwa hatupendi I mean tunaipenda Kenya lakini trust me, I love Kenya. Yani mimi nawapenda Wakenya yani. Yani mimi ukinitajia tunawapenda, mimi Wakenya nawapenda vibaya mno. So hata Wakenya wenyewe wanatupenda Tanzania, ila sisi inawezekana hatupendagi kuonyesha kwamba sisi tunaipenda Kenya, lakini hata sisi tunaipenda Kenya. Niamini, ndio maana wasanii wetu show nyingi wanafanya Kenya, wanapata hela Kenya. Yaani sehemu ambao wasanii wanatengeneza pesa wa Tanzania ni Kenya. Maanake lazima tuipende Kenya. Ukweli lazima tuzungumze. Tunaipenda Kenya, Kenya wanatupenda Tanzania. Ila Wakenya wako real, sisi hatuko real. Hiyo ndio kitu ambacho nimeigundua. Wakenya wako real kuonyesha kwamba yo Tanzania sisi tunawakubali. Ila sisi kwa wivu na nini hatupendagi kuonyesha ukweli kwamba sisi tunawakubali Wakenya. Ila Wakenya tunawakubali na hata mastaa wetu wakienda ndio wanaishi maisha mazuri show za Kenya. Huo ndio uhalisia. But mimi nasema hivi, Tanzania tunaipenda sana Kenya. Kama vile.
Hii Kenya inaendaje eh? Hii Kenya inaendaje jamani? Nimeomba one day nifike comment 2,000. Nashangaa one day nimefika comment 3,000. Jamani Kenya, guy, Kenya. Sio hizo comment 3,000 siwezi sema Kenya tu. Kuna Kongo, kuna Tanzania, kuna Uganda, lakini Kenya ndo nyingi. Natumai kuna 3,000 point ngapi Kenya naweza kafika hizo 3,000, karibia zote hizo 3,000. Maana ai, kila nikiscroll people from Kenya, mtu amecomment alichosikia kuna movie afu ana comment from Kenya. Ah, sijui amecomment nini kuhusu kuna movie, ameweka mwishoni bendera ya Kenya. Guy, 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 Kenya. Thank you so much Kenya. Ash. Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Mambo ni mbaya. Shukran sana. Asante sana. Na wewe kama hujaangalia hiyo movie ya Dogo Side YouTube, nenda kwenye channel yangu ya Nkozala utaikuta movie ya Dogo Side YouTube, au andika Dogo Side YouTube utakuta movie yangu. Shukran sana jamani. Ash! Sitaki kuomba tena comment kwa Kenya. Sitaki kufika mi comment 10,000. Ila zikifika sawa tu.
Unajua mambo yanayoendelea Kenya, unaweza ukasema labda ni movie. Wakenya nawaita tena, hebu njoeni hapa tupige story. Yaani nimekuwa nikivimba, nikiwavimbia, nikifanyaje, lakini nimekuja kugundua cha kwanza Wakenya wana umoja. Lakini cha pili nimekuja kugundua Kenya is the capital city of Africa. Vijana wa Kenya kwa mambo wanayofanya, siwezi nikasema nawaunga mkono au siwaungi mkono, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kitu cha kwanza cha kujifunza kutoka kwao, umoja. Wakisema kwamba tunafanya jambo fulani, huwa wanafanya kweli. Wakisema kwamba leo hii tunataka kitu fulani, ni aidha wewe wanayekuambia wanataka, unataka au hautaki, wao watakitaka kwa nguvu. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema.
Asante sana kwa kusimama na wananchi wa Tanzania. Yaani mmesambaza habari sana sana kuhusu kinachoendelea. Watu internet imezimwa, Watanzania nje ya nchi walikuwa hawajui.
I'm making this video to say thank you for Kenyan content creators, but also to the media outlets and anyone that could give us information. Thank you so much. You guys are the best. You delivered. As a Tanzanian who live abroad, I relied on you guys and you guys delivered. Thank you so, so, so much. You guys are the best siblings we have, and you stood for us. You let the world know what was going on in Tanzania, and at least now the world knows. It's not that country that people were talking about, oh, it's a peaceful country. No, it's not. So thank you guys. You are the best. Now, to the pricks in Tanzania who are called artists and the media in Tanzania. You guys, this message is for you. You guys failed us. You failed the nation. You failed the people. You guys are
Kama tunagombananga, tunapigiana kelele, but most of the time unaonaga sisi we are always supportive. Hata Nigerians sasa wakiona issue manzi, utaona tu venye tuna support. Wenye tuko na issue nao ni South Africa, and this is because they are chasing other Africans from their country. That is why we have an issue with that. But hizo zingine manzi, we are always brothers. Na mi I hope tu pia time, unajua sisi pia tunaelekea election next year, so I hope manzi sisi pia tukiwa na ngori, Tanzanians will come through manze, mtu support pia. Unaona venye sisi we supported you, like the world knew about what was going on in Tanzania through Kenya, because Tanzania at that time kila kitu ilikuwa imefungwa, but Kenyans were there manze. Tu sisi hapa content ilikuwa tu ni Tanzania, Tanzania. Mimi hata nilikuwa na postigi Tanzania kuanzia asubuhi mpaka jioni, 5 videos of Tanzania each and every day. So we came through manze, and we hope if anything happens to us ama tukuwa na issues manze, let us come through for each other. Na pia wasanii wetu manze, you guys there, support us bana. Venye sisi tuna support, by the way, sisi tunawatchigi movies zenyu kama kina Dunia, kina Devils, tuna watch manze, kina Clamvevo, tunawatchigi video zenyu sana. We support you guys. I hope pia nyinyi mwanze kutusupport venye sisi pia tunawasupport kama mnanisikia. Otherwise pia wekeni flag hapo. If you're Tanzania, put a Tanzanian flag there if you're watching me from Tanzania. Na kama wewe pia ni Mkenya, put a Kenyan flag there manze. Big up Kenyans. Thank you so much for always being there for each and everyone. So I'll see you in the next video. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.